Ndugu zangu wahariri wote wa vyombo vya habari, kwanza kama tulivyoanza mwanzo, tunapenda kumshukuru tena Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kwenda na mjadala wetu mzuri. Tumechukua masuala yenu karibuni masuala matano, sasa tunaenda kuchukua tengine matano, na matano ya kwanza tumeajibu naamini vizuri, na hayo mengine tutaendelea kuyajibu vizuri. Lakini kama nilivyoanza kwamba mkutano huu ni kutoa elimu, na nyinyi ni watu muhimu sana katika nchi yetu. Tumetoa elimu na tutaendelea kutoa elimu. Sasa kazi yetu sisi kwa pamoja tuichukue elimu hii tuwepeleke kwa Watanzania wengine. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kujenga Tanzania. Sisi tuko hapa kwa ajili ya maslahi ya Watanzania. Na ndiyo sababu tumewaita hapa. Kazi kubwa baada ya kikao hichi, mtoe ujumbe huu, muende mkawaelimishe Watanzania. Sio kila mtu anapata fursa ya kwenda kwenye social media. Wengine wanapata lakini wengine hawapati. Lakini nyie mko kwenye maeneo mbalimbali. Kwa vile sisi kama serikali tunaomba sana, kama mlivyokubali kufika hapa, sasa tulichukue jambo hili, twendeni tukawaelimishe Watanzania wenzetu. Bandari ya Dar es Salaam ni bandari muhimu sana kwa uchumi wa nchi yetu. Kama alivyosema wenzangu, 37% ya bajeti ya serikali inatoka bandari ya Dar es Salaam. Kama tutaweza kuwekeza vizuri, kama tutaweza kupata mwekezaji mahiri, takriban 67% ya mapato au bajeti ya serikali yatatoka bandari ya Dar es Salaam. Na tuna jukumu kubwa, kwa sababu nyote mnajua serikali tunajenga miradi mikubwa, na hatutaendelea kila siku kwenda kupeleka bakuli kuanza kuombaomba na kukopa, wakati tuna rasilimali ambayo tukiitumia vizuri, tukiisimamia vizuri, tukiendesha vizuri, tutaweza kubadilisha uchumi wa Tanzania kwa asilimia kubwa. Mimi ninashukuru tena, na mwisho kabisa ninaomba mwelewe kwamba Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi iko wazi, milango iko wazi, wakati wowote tuko tayari kuwapokea na kufanya kazi na waandishi wa habari, hasa wahariri wa vyombo vya habari. Asanteni sana.
Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru na niwahakikishie wahariri kwamba bado tutaendelea kuwepo na tutauliza haya maswali, na kuna moja nimeulizwa mara nyingi hapa, nijibu kwa ufupi sana. Yupo mtu ambaye ameelekeza Watanzania wasusie vyombo vya habari, na wapo watu ambao wameleta message hapa wananiambia tulimsikia, lakini leo tukiondoka hapa bila kulizungumza ina maana tumekubali alichokisema. Mimi niseme kwa ufupi tu kwamba alisema amesoma falsafa kwa miaka 7, akiangalia watu usoni anafahamu anachotaka kuzungumza. Sasa kile alichokisomea kimemshinda, akayaruka makubaliano, akaenda sehemu nyingine pakamshinda, akaenda sehemu nyingine pakamshinda. Sasa atawezaje kutuongoza sisi wanahabari ambapo hajawahi kuingia darasani hata dakika moja kusomea? Kwa wakati mwingine tukisikia haya maneno tuwapime watu kwa historia zao pia. Tunawaheshimu, hatuna nia ya kuwajibu, lakini tunapokuwa tunajadili huu mkataba wa DP World ni lazima tuheshimu utu wetu, tuheshimu wa Tanzania na tujue sote tunajenga nchi moja, hatuna sababu ya kugombania fito. Tusiitane majina, tusiendelee na hizi kauli za Wazanzibari, Watanganyika, hazina afya kwa taifa letu. Kwa hiyo wakati mwingine baadhi ya watu tukizungumza hivi utaletwa hapa, nikishuka ninajua message zitakuja, lakini bora kufa umesimama kuliko kupiga magoti yani wanasema afadhali kuishi siku 100 kama simba kuliko kuishi miaka 10 kama nzi. Kwa hiyo katika hali hiyo tunawashukuru sana wahariri na tuombe tuendelee kwamba kujadili hili swala kwa maslahi mapana ya taifa letu. Penye matatizo tunaomba wizara kweli myachukue, mbadilishe. Sisi hatupo hapa kusema kwamba tunawapigia debe, lakini pia hata wananchi pale ambapo unatolewa ukweli wa upande husika kwamba ukweli ndio huu, mkataba unasomwa, mtu asiendelee kusisitiza kwamba yeye anaoujua ndio ukweli. Na tusipokuwa na dhana ya kufungua mawasiliano kwamba ukapokea, ukasikiliza na kutoa mrejesho, hatutamaliza huu mjadala, kwa sababu Leo unaambiwa kwamba ukweli ni huu, mkataba uko hivi, mtu anasema hichi kifungu bwana, mimi nikikisoma ninakielewa hivi. Kwa hiyo kila mtu yuko entitled kuelewa anavyoelewa, lakini mwisho wa siku tufikirie taifa letu. Sasa tunakwenda kwenye yale maswali. Ikitokea live imeondoka, naamini mitandao ya kijamii bado ipo.